Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Shadrack Lugala, ninakukaribisha katika kipindi asubuhi ya leo. Haleluya. Tuanze kwa maombi. Baba, asante katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya msikilizaji wetu. Asante Bwana. Asante, macho ya mioyo yetu yametiwa nuru. Tunalijua neno lako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neno lako linakuwa wazi mbele yetu asubuhi ya leo. Linaenda kueleweka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Macho ya mioyo yetu yametiwa nuru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Utaji umeondoka. Vifungo vya dini vimeondoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi tutaanza leo na somo letu jipya ambalo linaitwa tabia halisi ya Mungu. Nataka tujifunze kuhusu tabia halisi ya Mungu ili tuweze kumjua Mungu, tuweze kumfahamu Mungu ni nani. Kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko mingi na watu kwa sababu ya watu kutojua tabia halisi ya Mungu. Kwa watu kutojua tabia halisi ya Mungu. Tuanze na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15 na mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15 na mstari wa 16. Anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Hilo neno anasema jitahidi, jitahidi kujionyesha umekubaliwa. Kiingereza anasema study, study to show thyself approved, study, ambalo hili neno limetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiyunani spudazo. Spudazo. Spudazo, ambayo spudazo spelling zake ni S P O U D A Z O. S P O U D A Z O, ambayo spudazo tunasema ni intense efforts, kujifunza au tunasema kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii, au tunasema kufanya juhudi, kufanya juhudi, kufanya kazi kwa bidii au kufanya juhudi. Kwa hiyo Paulo anamwagiza Timotheo kwamba afanye juhudi, afanye kazi kwa bidii, afanye kazi kwa bidii katika neno, afanye kazi kwa bidii katika neno, afanye juhudi katika neno, afanye juhudi kujifunza kuhusu neno la Mungu, afanye juhudi kujifunza kuhusu neno la Mungu. Ambaye anasema jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Hilo neno mtendakazi, mtendakazi ambaye anasema erebala, workman, anasema mtu anayefanya kazi kwa kukodiwa, a toiler. Ni kama mtu anayefanya kazi kwa kukodiwa, au inatumika sana sana kwa mfano wa mtu anayefanya kazi shambani ya kulima, mtu anayeajiriwa kulima shambani. Anasema mtendakazi, kwamba anasema neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu ni sawa na mtu anayefanya kazi kama ya kukodiwa, ambayo hilo neno kwa Kiyunani linaitwa elgates, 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 ambayo ina maana ya mtendakazi, mtu anayefanya kazi kwa kukodiwa. Kwa hiyo kuna juhudi ambayo lazima iwekwe katika kufanya neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. Usipoweka juhudi katika kusoma neno la Mungu, ndo changamoto zinatokea kwamba watu wanashindwa kuelewa tabia halisi ya Mungu kwa sababu hawafanyi juhudi ya kujifunza neno la Mungu. Hawafanyi juhudi ya kujifunza neno la Mungu. Hilo neno elgates linatokana na neno lingine la Kiyunani ambalo ni elgon. Natokana na neno lingine la Kiyunani ambalo ni elgon. Hili neno elgon lina maana ya biashara, biashara au tunasema ajira au taaluma fulani, biashara au ajira au taaluma fulani. Kwamba anasema huyu mtendakazi ni mtu ambaye anakuwa amefudhu katika taaluma fulani. Kwamba kusoma neno la Mungu unafuzu, unafanya juhudi ili uweze kufuzu. Ni kama mwanafunzi ambaye amehitimu taaluma fulani. Kwamba tunasema huyu, hii ni taaluma yake. Mwalimu wa neno la Mungu lazima awe amefuzu, awe na taaluma, iwe ni taaluma kwake. Haleluya. Haleluya. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Hilo neno anasema asiye na sababu ya kutahayari. Asiye na sababu ya kutahayari, anasema kwa Kiingereza not to be ashamed. Asiaibike, usiwe na sababu ya kuaibika. Usiwe na sababu ya kuaibika ukitumia kwa halali neno la kweli. Maana yake ni kwamba mhubiri wa Injili ambaye haweki juhudi katika kujifunza ataaibika. Na aibu inakuja kwa namna ambavyo atatafsiri maandiko. Kwa namna ambavyo atatafsiri maandiko, na ndio maana tabia ya Mungu imekuwa haiwezi kueleweka kwa sababu ya namna ambavyo watu wameyatafsiri maandiko. Inakuwa ni aibu kwako. Kwa watu ambao wana ujuzi wa neno la Mungu, wakikusikia wanaona huyu mtu anajiaibisha. Anajiaibisha kwa namna ambavyo ameyatafsiri maandiko, kwa namna ambavyo anakuwa ameyatafsiri maandiko, ambaye anasema ukitumia kwa halali neno la kweli, ukitumia kwa halali neno la kweli, ukitumia kwa halali neno la kweli. Hilo ukitumia kwa halali neno la kweli, Kiyunani inaitwa orthotomeo. Orthotomeo nitawasomea spelling. Spelling zake ni O R T H O T O M E O. Orthotomeo, O R T H O T O M E O, ambao kwa Kiingereza anasema rightly dividing the word of truth, rightly dividing word of truth, ukiligawa kwa halali neno la kweli. Lakini hili neno orthotomeo lina maana ya kukikata kitu, kukikata kitu. Anasema to cut straight the word, to cut straight the word, kukikata kitu, kuligawa neno, kukikata kitu. Linakuwa ni mfano wa, linatumika kwa mfano kama kwa taaluma kama ya madaktari, inakuwa rahisi zaidi kueleweka. Kwa mfano, amekuja mgonjwa wa kansa, amekuja mgonjwa wa kansa, ana eneo ambalo linahitaji kuondolewa, lile eneo ambalo limeathiriwa na kansa linahitaji kukatwa ili liondolewe. Sasa ule utaalamu unaotumika kuondoa ile sehemu iliyoathirika na kuacha sehemu ambayo ipo salama, sehemu ambayo haijaathirika, kwamba usiathiri eneo ambalo halijaguswa na kansa na uweze kuondoa eneo lote ambalo limeharibiwa. Huo ujuzi, hiyo taaluma ndio nasema ambayo ndio ametumia sawasawa na hili neno kwamba ukiligawa kwa halali neno la kweli, kwamba neno lazima uligawe, lazima uligawe neno, lazima ukati straight the word, lazima uondoe kile kipande ambacho hakihitajiki, eneo ambalo halihitajiki. Ndio nasema kuligawa neno. Changamoto iliyopo kwamba watu hawaligawi neno, na ndio hii sababu ambayo inapelekea kwamba inashindwa kueleweka tabia halisi ya Mungu, na ndio maana Mungu amekuwa anachukuliwa katika sehemu zote. Mungu amekuwa ana pande mbili, sometimes mwema, sometimes katili, sometimes anauisha, sometimes anaua. Amekuwa haeleweki. Kwa nini? Kwa sababu watu wameshindwa kuligawa neno la kweli. Ili neno orthotomeo tunasema ni compound word, ni muunganiko wa maneno mawili. Ni muunganiko wa maneno mawili ambayo kuna neno la kwanza ni orthos. Orthos ambayo lina maana ya iliyonyooka. Orthos maana yake iliyonyoka, iliyonyoka, isiyopindishwa pindishwa, isiyopindishwa pindishwa. Orthos, isiyopindishwa pindishwa. Na neno lingine ni tomoteros. Haya ni maneno ya Kiyunani, naomba utayavumilia kwa sababu tunaweka msingi, lakini lazima tutumie lugha za asili ili iweze kueleweka kwako. Neno temtoros ambalo inatokana na neno lingine ambalo linaitwa temno. Temno ambayo ina maana ya kukata. Lina maana ya kukata. Kwa hiyo to cut straight maana yake Kuondoa kile kisichohitajika na kubakiza kile tu kinachohitajika, ambao hii kazi ndio ambao waliifanya mitume ambao waliandika nyaraka za mitume. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaligawa neno, walikuwa wanaligawa neno. Wanasema to cut it straight, wanaligawa neno wakitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo kama mhubiri wa Injili lazima uwe na hiyo taaluma ya kuweza kuligawa neno, ukalitumia kwa halali neno la kweli. Haleluya! Ukatumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo tunasema katika neno la Mungu, katika neno la Mungu hatuji na mambo yetu mapya, hatuji na ubunifu wetu sisi wenyewe binafsi, bali tunaelezea wazo la mwandishi. Tunaelezea wazo la mwandishi. Tunaelezea neno lililokwisha kuandikwa tayari. Tunaelezea neno lililokwisha kuandikwa tayari, kwa sababu mtu mwingine anasoma neno la Mungu anaanza kujiuliza, hapa kutakuwa kuna ufunuo gani? No, katika neno la Mungu hatuji hivyo. Tunasema hauji na ubunifu wako katika neno la Mungu, bali unaelezea wazo la mwandishi. Mwandishi alikusudia nini alipokuwa anaandika? Unaligawa neno, unalitumia kwa halali neno la kweli. Na ndio maana unakuta mafundisho yote potofu yanatokana na nini? Na kutoligawa neno la Mungu, kutoligawa neno, kutokati. Haleluya. Haleluya, kutoligawa neno la kweli. Angalia mfano Yesu ambavyo aliligawa neno. Luka 24, Luka sura 24 kuanzia mstari wa 25 na 27. Luka sura 24 mstari wa 25 hadi 27. Kwa pamoja nami kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura 24 mstari wa 25 hadi 27. Luka sura 24 mstari wa 25 hadi 27. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Enyi msiofahamu. Kiingereza anasema fools, anawaita fools. Wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Mstari wa 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Manabii waliyasema nini? Haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Manake manabii walisema kuhusu mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata. Angalia mstari wa 27, muhimu sana. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Anapozungumza kutoka Musa, anamaanisha kutoka kitabu cha Mwanzo, vile vitabu vitano ambavyo vimeandikwa na Musa. Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Maana yake tunazungumza kuhusu kutoka Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu Biblia ambayo Yesu na mitume wake waliitumia ni kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Anasema kutoka Mwanzo mpaka Malaki, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Maana yake katika Biblia sasa imeandika kuhusu nini? Manabii waliandika kuhusu nini? Waliandika kuhusu Yesu Kristo. Waliandika kuhusu mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata baada ya hayo mateso, mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote, akawaeleza. Hili neno akawaeleza, Kiingereza anasema he expounded. Aliwaeleza, expounded, ambayo Kiyunani inaitwa ni diamenyu. Diamenyu, tawasomea spelling zake ni D I E R M E N E U O, D I E R M E N E U O, diamenyu. Ambayo diamenyu tunasema ni kufunua maana ya kitu kilichosemwa, kufunua maana ya kitu kilichosemwa au kuelezea, to explain, au kutafsiri katika lugha ya asili ya hadhira, kutafsiri katika lugha ya asili ya hadhira. Manake Yesu alitafsiri maandiko katika lugha ya asili ya hadhira. Manake nini? Kwamba kutoka Mwanzo mpaka Malaki haya maandiko yalikuwa yanahitaji kuelezewa, ni lazima yafafanuliwe, ni lazima yawe explained.
Ni lazima yaweze kufunuliwa ili yaweze kueleweka. Na alifunua nini katika hayo maandiko? Mambo yote yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Manake Yesu aliwaeleza kutoka Mwanzo mpaka Malaki mambo yote yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kutoka Mwanzo mpaka Malaki kumeandikwa mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe, Yesu Kristo, ambayo ndio hiyo tunasema to cut through, kuligawa neno. Kuligawa neno. Kwa sababu tunasema kwamba theolojia ya Biblia ni Yesu Kristo, ni Christology, ni Kristolojia. Ujumbe wa Biblia ni kumuhusu yeye mwenyewe, kumuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio center point ya maandiko yote. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba Biblia iliandikwa kumuhusu yeye mwenyewe na kumuhusu yeye mwenyewe kuhusu nini? Kuhusu mateso yake na utukufu utakaofuata, utaweza kuligawa neno kwa halali. Utaweza kuligawa neno. Anasema akaelezea maandiko yote. Hiyo neno maandiko, maandiko kwa Kiyunani ni neno graphe. Graphe. Graphe ina maana ya kile kilichoandikwa. What is written. Kile kilichoandikwa, what is written, a document, specific set of writings. Kwa tunasema kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Hayo ndio maandiko anayoyasema. Kutoka Mwanzo hadi Malaki. Vyote vilikuwa vinamuelezea Yesu Kristo. Kwa tunasema destination ya maandiko ni Yesu Kristo. Destination ya kile walichokisema manabii ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Maanake katika Yesu Kristo ndio utimilifu wa maandiko yote. Lazima uyaone maandiko kutokea katika hiyo point, kutokea kwa Yesu Kristo. Uyaone maandiko kutokea kwa Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza mstari wa 45. Yohana 1 mstari wa 45. Yohana sura ya kwanza mstari wa 45. Anasema Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa. Kwa hiyo Filipo anamwona Nathanieli anasema yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati ya Musa. Maana yake nini? Filipo alikuwa anaelewa kwamba maandiko yameongea kuhusu Yesu Kristo, aliyeandikiwa Yesu Kristo, yeye aliyeandikiwa, maandiko yaliandika kumuhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisoma Biblia, ukichukua Biblia yako ukaanza kusoma, unatakiwa umuone Yesu Kristo katika hayo maandiko, na unatakiwa uyatafsiri kutokea katika hiyo point, katika Yesu Kristo. Maandiko yanatafsiriwa katika Yesu Kristo. Ukimisi hiyo point, tayari utakuja na fundisho potofu, utakuja na mafundisho ya ajabu ambayo yote mafundisho yote ajabu unayoyaona kwa sababu wameshindwa kuelewa kwamba maandiko yalimhusu Yesu Kristo. Maandiko yalimhusu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maandiko kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo yote yanamuelezea mtu mmoja, Yesu Kristo. Na ndio maana mtu mwingine anachukua Biblia akiifungua hamuoni Yesu Kristo, anamuona mpinga Kristo. Mtu mwingine akichukua Biblia hamuoni Yesu Kristo, anaona madhabahu za mizimu. Mtu mwingine akichukua Biblia hamuoni Yesu Kristo, anaona kukomboa vitovu. Mtu mwingine anachukua Biblia hamuoni Yesu Kristo, anajiona yeye ndo lungu la Mungu. Kwa nini anajiita lungu? Anafikiri Mungu anaua watu, kwa hiyo yeye atatumika kuwaua watu. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kuyatafsiri maandiko. Ameshindwa kuyatafsiri maandiko katika Yesu Kristo. Hajaelewa maandiko yalikuwa yanamhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasema theolojia kwa ujumla wake ni Kristolojia. Christ-centered, Christocentric, Christ-centered, Christocentric. Inatafsiriwa katika Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hii ni muhimu sana ili uweze kuelewa. Ni muhimu sana ili uweze kuelewa kuyatafsiri maandiko. Anasema mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ili usije ukaaibika, ili watu wakikusikia usiaibike. Usiwe na sababu ya kutahayari. Erebala, etoila, mtendakazi, mtu anayefanya juhudi, lazima ufanye juhudi kujifunza kuhusu maandiko. Haleluya.
Kwa tunasema maandiko yanatafsiriwa katika Yesu Kristo. Maandiko yanatafsiriwa katika Yesu Kristo. Angalia kitabu hicho cha Yohana, Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Yohana 1 mstari wa 18. Yohana 1 mstari wa 18. Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Hilo neno hakuna mtu, Kiingereza anasema no man. Kiyunani anasema ni odis. Odis. O U D E I S. O U D E I S. Anasema no one, nothing. Hakuna kitu chochote. Hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kumuona Mungu, aliyemuona Mungu. Hiyo hakuna kitu chochote, sio mtu tu, yani hakuna kitu chochote. Anasema aliyemuona Mungu. Hiyo neno kumuona Mungu inamaanisha kwamba kuona kwa macho, inaweza kuwa kuona kwa macho, lakini pia inamaanisha kuwa na ufahamu. Kuwa na ufahamu, to see with mind. Anasema to experience God. Anasema aliyemuona Mungu wakati wowote. Wakati wowote. Wakati wowote pia inatafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani popote. Popote. P O P O T E. Popote ya Kiswahili tu. Popote, ambayo inamaanisha kamwe. Wakati wowote, kamwe. Katika historia haijawahi, anytime, haijawahi kutokea. Kamwe haijawahi kutokea. Lakini anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Maana yake anasema Mungu mwana Yesu Kristo pekee, huyu ndiye aliyemfunua. Hilo neno aliyemfunua maana yake ni aliyemwelezea. Aliyemfunua maana yake aliyemwelezea, aliyemweka wazi. Anasema hilo neno linamaanisha kufanya kitu kiwe bea, kiwe wazi. Ni kama waya wa umeme ukiuchubua inabaki ule wa ndani, inakuwa bea, wazi, kumfunua, kumweka wazi, kumweka hadharani. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye ambaye anamfunua Mungu kwetu. Yesu Kristo ndiye ambaye anamfunua Mungu kwetu. Maanake ili uweze kuijua tabia ya Mungu lazima uijue tabia ya Yesu Kristo, ujifunze kutoka kwa Yesu Kristo. Ujifunze kutoka kwa Yesu Kristo namna Yesu alivyomuelezea Mungu kwetu. Namna Yesu alivyomuelezea Mungu kwetu. Hatujifunzi tabia ya Mungu kutoka kwa Eliya, hatujifunzi kutoka kwa Isaya, hatujifunzi kutoka kwa Yeremia. Hatujifunzi kutoka kwao, tunajifunza kutoka kwa Yesu Kristo, kwa sababu anasema huyu ndiye aliyemwelezea, huyu ndiye aliyemfunua kwetu, huyu ndiye aliyekuja kutupa taswira halisi ya Mungu, kwamba Mungu ni nani. Maana tunasema Yesu Kristo ni Mungu ambaye amekuja kujielezea yeye mwenyewe. Ni Mungu ambaye amekuja kujielezea yeye mwenyewe. Mungu aliamua kuchukua mwili, aliamua kuvaa mwili ili aje ajielezee yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunamfahamu Mungu kupitia Yesu Kristo. Tunamfahamu Mungu kumwelezea kupitia Yesu Kristo. Ukimisi hiyo point, huji kumwelewa Mungu. Usipomwelewa Yesu Kristo, huji kumwelewa Mungu. Na ndio maana huwezi ukaimba uko wapi Mungu wa Eliya kama ukimwelewa Mungu kupitia Yesu Kristo. Ukimjua Mungu kupitia Yesu Kristo, huwezi ukaomba kushusha moto ukimjua Mungu kupitia Yesu Kristo, kwa sababu huyu ndo amekuja kumfunua Mungu, amekuja kumwelezea Mungu kwetu. Haleluya, haleluya. Fungue kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waebrania 1:1. Waebrania 1:1 anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Anasema kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Hili neno kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi Kiyunani limetafsiriwa kutoka katika maneno ya Polumeros na Polutropos. Polumeros na Polutropos, ambao anasema kwa sehemu nyingi, maanake anasema kwa vipande vipande, tunasema many portions, kwa vipande vipande, ambao tafsiri zingine zinasema ni partial revelations. Partial revelations. Tunasema kwa ufunuo nusu nusu, kwa ufunuo ambao haujakamilika, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, kwa vipande vipande. Manake manabii waliongea ufunuo kidogo, waliongea ufunuo nusu nusu wa Mungu, waliongea portions, vipande vya ufunuo wa Mungu, waliongea vipande vipande, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, portions, portions, vipande vipande, polutropos and polumeros, kwa njia nyingi, kwa namna mbalimbali, kwa namna mbalimbali. Walitumia namna mbalimbali kuweza kumwelezea Mungu kwa sababu ilikuwa ni partial revelations. Maana yake walitumia vitu kumwelezea Mungu, walitumia vivuli kumwelezea Mungu kwa sababu ilikuwa ni partial revelation, haukuwa ufunuo sahihi wa Mungu, haukuwa ufunuo kamili wa Mungu, ilikuwa ni vipande vipande. Katika Agano la Kale maana yake tunazungumza aliposema na manabii. Angalia mstari wa pili, anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Mwisho wa siku hizi maana yake anamaanisha katika kipindi hiki, katika zama hizi, ambayo mwisho wa siku hizi anasema unajua anasema tupo katika nyakati za mwisho, tupo katika kipindi cha mwisho, tupo katika hii era ya sasa. Katika sasa amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Amesema na sisi katika mwana. Maana yake aliposema kwa manabii alisema kwa vipande vipande, alisema kwa ufunuo nusu nusu. Lakini sasa Mungu amejifunua kupitia mwanaye, amejifunua katika Yesu Kristo, amesema na sisi katika Yesu Kristo. Maana yake tunasema Yesu Kristo ndio ufunuo halisi wa Mungu. Yesu Kristo, tunasema Yesu Kristo ndio lugha ya Mungu. Yesu Kristo ndio lugha ya Mungu. Unataka kujua Mungu anasemaje, unamwangalia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio neno la Mungu, ndio lugha ya Mungu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ndio lugha ya Mungu, ambaye anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Amemweka kuwa mrithi wa yote. Yote yepi? Manake yote walioyasema manabii. Mrithi wa yote, yote ambayo waliyasema manabii. Manabii walisema kuhusu nini? Walisema kuhusu mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata baada ya hayo mateso. Mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata baada ya hayo mateso. Kwa hiyo huyu amekuwa mrithi wa yale yote, maana yake amekuwa utimilifu wa kile ambacho walikisema manabii. Huyu ndio amekuwa utimilifu wa kile ambacho walikisema manabii. Unabii umetimia katika Yesu Kristo. Ni ajabu leo mtu anajifunza kutoka kwa Gideon kwamba anasema kuna kuvunja madhabahu, kuna kuvunja maashera. Kwa nini? Kwa sababu hajajua kwamba Yesu Kristo ndio utimilifu wa kile ambacho Gideoni alikuwa anakisema. Madhabahu ya mwisho ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Lakini leo watu wanaenda kuvunja madhabahu, wanatoa sadaka za kuvunja madhabahu, wanatoa vitu kama. Kwa nini? Ni kwa sababu wameshindwa kuelewa kwamba mrithi wa yale yote ambayo manabii waliyasema ni Yesu Kristo. Amekuwa mrithi wa yote. Haleluya, haleluya. Amekuwa mrithi wa yote. Yote yametimia katika Yesu Kristo. Utimilifu wa yale waliyosema manabii ni Yesu Kristo. Anasema kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Ulimwengu unaozungumzwa hapa sio ulimwengu huu wa dunia ambao watu wanaiona kwamba aliumba milima, miti na nini. Hakuwa na maana hiyo. Ulimwengu kwa lugha ya Kiyunani kuna maneno mawili ya tofauti. Kuna neno aion, aion, A-I-O-N, ambalo ndio limetumika hapa kwamba kwa yeye aliufanya ulimwengu. Hili neno linamaanisha aion, linamaanisha nyakati au zama au vipindi. Nyakati, zama au vipindi vya muda, period of time.
Au tunasema age, period of time au age. Aliufanya ulimwengu, alifanya vipindi, alifanya nyakati ambazo hizi nyakati tunazungumzia nyakati gani? Ambazo tunazungumza nyakati za kina Nuhu, nyakati za kina Ibrahim, nyakati za kina Musa. Hivyo vipindi, hivyo nyakati vilifanywa katika yeye Kristo. Maana yake vyote vilikuwa vinamwakilisha Yesu Kristo. Vyote vilikuwa vinamwakilisha Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Vyote vilikuwa vinamwakilisha Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye ndio utimilifu wa hizo nyakati zote, wa huo ulimwengu, hizo nyakati, vile vipindi vyote, utimilifu wake umetimia katika Yesu Kristo. Utimilifu wake umetimia katika Yesu Kristo. Ambaye anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao. Hilo neno mng'ao, mng'ao Kiyunani ni neno apaugasma. Apaugasma, apaugasma ni A P A U G A S M A, A P A U G A S M A, ambayo tunasema ni nuru ing'ayo gizani, reflected brightness, nuru ing'ayo gizani, ambayo tunasema ni ufunuo wa yote, ni ufunuo wa yote. Yeye ni mng'ao, ni nuru ing'ayo gizani. Tunasema kwa mfano kama ile wakati asubuhi kunapokucha, asubuhi kunapokucha, ile nuru ing'ayo gizani, ule mwanga unaong'aa asubuhi kuondoa lile giza. Anasema Kristo ndo ule mng'ao. Huu ni mng'ao katika nini? Katika yale walioyasema manabii. Ni mng'ao katika yale walioyasema manabii. Ni mng'ao katika Agano la Kale, unabii, kwamba huyu Yesu Kristo sasa ndo ile nuru yenyewe, anang'aa katika maandiko, anayaelezea maandiko. Ufunuo wa maandiko yote unapatikana katika Yesu Kristo. Maana tunasema ule ufunuo nusu nusu, ile partial revelation ambayo ameisema katika mstari wa kwanza, ambayo manabii waliisema, sasa ile inapata mng'ao kupitia Yesu Kristo, inapata nuru kupitia Yesu Kristo. Unapata nuru katika Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ukimisi Yesu Kristo umemisi kila kitu. Ukimisi kutafsiri maandiko katika Yesu Kristo umemisi kila kitu. Haleluya, haleluya. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, chapa ya nafsi yake, chapa ya nafsi yake, ambayo hilo neno lina maana ya muhuri. Chapa ya nafsi yake ni muhuri, au lina maana Kiyunani linaitwa character. Character. C H A R A K T E R. C H A A K T E R. Character. Character ambayo ina maana ya sanamu, ina maana kama sanamu, inatumika kumaanisha kitu kama sanamu, au tunasema uwakilishi sahihi. Uwakilishi sahihi. Anasema ni perfect imprint. Perfect imprint, uwakilishi sahihi wa Mungu. Uwakilishi sahihi wa Mungu. Yeye ni chapa, yeye ni chapa ya Mungu, chapa ya nafsi yake. Yeye ndio uwakilishi halisi wa Mungu, uwakilishi sahihi wa Mungu. Unataka kumwelewa Mungu, unamwelewa kupitia Yesu Kristo. Lazima umwelewe Yesu Kristo kwa sababu yeye ndio chapa ya utukufu wake, kwamba Mungu amejifunua katika Yesu Kristo. Mungu amejifunua katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio lugha ya Mungu. Yesu Kristo ndio lugha ya Mungu. Yeye ndio muhuri wa Mungu. Yeye ndio uwakilishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Yeye ndio uwakilishi wa Mungu. Ambayo hili neno chapa ya nafsi yake linafanana sana na, fungua kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15. Wakolosai 1 mstari wa 15. Anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Anasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Hilo neno mfano, mfano ambalo ni sura, mfano, sura, ni neno eikon la Kiyunani. Eikon, E-I-K-O-N, eikon, ambayo tunasema ni likeness, figure, likeness or figure, representation or resemblance. Ni taswira halisi ya Mungu asiyeonekana. Taswira halisi ya Mungu asiyeonekana inapatikana katika Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sura ya Mungu ni Yesu Kristo. Mfano wa Mungu, sura na mfano. Kitabu cha Mwanzo anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alikuwa anazungumza kuhusu nini? Anazungumza kuhusu Yesu Kristo. Sura na mfano wa Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye ndio likeness, yeye ndio figa halisi ya Mungu, yeye ndio taswira halisi ya Mungu. Tunamfahamu Mungu kupitia Yesu Kristo. Tunamfahamu Mungu kupitia Yesu Kristo. Yeye ndiye taswira ya Mungu. Ambalo neno eikon limetumika pia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili. Kwa pamoja nami Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Tuanzia mstari wa 3. Anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Isiwazukie nuru ya injili. Nuru ya injili, anasema ya utukufu wake Mungu. Utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu, aliye sura yake Mungu. Hilo neno eikon, aliye taswira yake Mungu, aliye representation, perfect representation ya Mungu. Taswira sahihi ya Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo unataka kumfahamu Mungu, lazima umuone katika Yesu Kristo. Lazima umuone Mungu katika Yesu Kristo. Lazima umuone Mungu katika Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo tutasema ni Mungu aliyechukua mwili akaja kujielezea. Mungu aliyechukua mwili akaja kujielezea. Kila kitu kuhusu Mungu, mjumuisho wake wa mambo yote kuhusu Mungu ni katika Yesu Kristo. Mjumuisho wa mambo yote kuhusu Mungu ni katika Yesu Kristo. Haleluya. Mjumuisho wa mambo yote ni Yesu Kristo. Turudi katika Waebrania, kitabu cha Waebrania 1:1 ambayo tulikuwa tunaendelea nayo. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa mstari wa 3 anasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Akivichukua vyote, akivichukua vyote, anasema upholding all things, upholding all things, akivichukua vyote kwa uweza wake. Vitu vyote ambavyo alivichukua ni vitu gani? Maanake ni vile ambavyo manabii walivisema. Yesu Kristo alipokuja anasema amevichukua vitu vyote, amevitimiza. Maanake tunasema utimilifu wa kile ambacho manabii walikisema vimetimia katika Yesu Kristo. Anasema akiisha kufanya utakaso aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Maana tunazungumza kuketi mkono wa kuume wa Mungu ni mamlaka ya Yesu Kristo, kwamba mamlaka ya Mungu inapatikana katika Yesu Kristo. Kila kitu kinachomhusu Mungu kinapatikana katika Yesu Kristo. Hiyo ni pointi ya muhimu sana ya kunoti, ambayo ukimisi hiyo pointi unakuwa umemisi kila kitu kuhusu kuhusu Mungu. Unakuwa umemiss kila kitu kuhusu Mungu. Fungua Petro wa pili. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 21. Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Anasema a more sure word, more sure word of prophecy. More sure word of prophecy. Neno lililo imara la unabii ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mwafanya vema. Anasema lile neno la unabii, neno la unabii ambalo anazungumza kuhusu nini? Neno la unabii ni Yesu Kristo ambalo liliandikwa katika Agano la Kale. Neno la unabii ni Yesu Kristo ambalo liliandikwa katika Agano la Kale. Anasema ambalo mkilitazama kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema. Ambayo anazungumza kuhusu partial revelations ambayo ipo katika lile neno la unabii ambayo ipo katika Agano la Kale, partial revelation. Partial revelation, ufunuo nusu nusu. Anasema mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mpaka kutakapopambazuka nyota ya asubuhi, ambayo tunazungumza utimilifu ulio katika Kristo Yesu kuzuka mioyoni mwenu, kwamba uweze kuelewa kwamba ule ufunuo nusu nusu ambao upo katika Agano la Kale unafunuliwa katika Yesu Kristo. Ufunuo nusu nusu ulio katika Agano la Kale unafunuliwa katika Yesu Kristo. Anasema mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Nyota ya asubuhi ni Yesu Kristo, ambayo tunasema ni ile nuru ing'aayo gizani. Nuru ing'aayo gizani inang'aa, inang'aa katika maandiko. Nuru ya maandiko ni Yesu Kristo. Nuru ya maandiko ni Yesu Kristo. Haleluya. Anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani. Anasema unabii katika maandiko hautafsiriwi kama apendavyo mtu fulani. Yaani huwezi leo ukaja ukasoma andiko fulani ukaanza kusema kwamba Mungu amenipa ufunuo, ukaja na ufunuo wako kutoka katika lile andiko. No, kwa sababu haupo kwa ajili ya, anasema it's not for private interpretation. Haupo kwa ajili ya matumizi binafsi, kwamba mtu tu akatafsiri anavyoona yeye neno la Mungu. Kwa nini? Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii ambao tunazungumzia ni huu kuhusu Yesu Kristo ambao umeandikwa katika Agano la Kale. Wao walizungumza yale yaliyomuhusu Yesu Kristo, hawakusema vyao wenyewe kichwani mwao. Kwa hiyo huwezi ukaja leo katika neno la Mungu ukasema leo kwetu hii inamaanisha nini? Au ukasema tu hapa tunapata ufunuo gani? Katika ile andiko tulilosoma tunapata ufunuo gani? Ya hapa mimi nimepata ufunuo, nimeona tunatakiwa kuleta chumvi. No, kwa sababu maandiko hayatafsiriwi kama apendavyo mtu. Maandiko yanatafsiriwa katika Yesu Kristo. Manabii walinena kuhusu nini? Kuhusu mateso ya Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo mateso. Manake walinena kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Walinena kuhusu msamaha wa dhambi. Walinena kuhusu wokovu tutakaoupata katika Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Walinena kuhusu wokovu tutakaoupata kuhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo unabii ulikuwa ni juu ya Yesu Kristo, ambao unabii tunaozungumzia hapa maana yake kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Mwanzo mpaka Malaki. Huu unabii anaosema maana yake ni neno la Mungu, ujumbe kuhusu Yesu Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, Neno la unabii lililo imara zaidi, au nasema neno lenye nguvu. Kwa nini anasema lililo imara zaidi? Neno la unabii lililo imara. Maana yake tunazungumza kwanza nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapatikana katika matamshi ya manabii ambayo waliyasema kuhusu wokovu. Nguvu ya Mungu, ukisoma Agano la Kale, ukitaka kuijua nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu haiko katika kushusha moto na kuua watu. Haleluya. Haipo katika kushusha moto na kuua watu. Nguvu ya Mungu ipo katika maneno ambayo waliyasema manabii kuhusu wokovu. Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kuokoa. Nguvu ya Mungu haipo katika kuangamiza. Nguvu ya Mungu haipo katika kuangamiza. Haleluya. Ipo kwa ajili ya kuokoa. Ndio maana anasema tuna lile neno la unabii lililo imara, lenye nguvu, lenye nguvu, kwa sababu nguvu ya Mungu ni wokovu. Haleluya. Nguvu ya Mungu ni wokovu. Angalia Warumi 1:16. Warumi 1:16. Warumi 1:16 anasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Siionei haya Injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Anasema Injili ni uweza wa Mungu ambao ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kwamba nguvu ya Mungu inapatikana katika kuokoa. Uweza wa Mungu unapatikana katika kuokoa. Anasema neno la unabii, a more sure word of prophecy, lililo imara, maanake lenye nguvu, lililo imara, neno la wokovu. Haleluya. Ni neno la wokovu. Kwa hiyo sio kwamba mtu mmoja anataka kuonyesha uweza wake kwa kuwaua watu akisema kwamba ana nguvu ya Mungu. No. Hauwezi ukaiona nguvu ya Mungu katika kuangamiza. Nguvu ya Mungu inapatikana katika wokovu. Nguvu ya Mungu inapatikana katika wokovu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Fungua Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Nasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Ya kuwa tangu utoto, anazungumza kuhusu tangu utoto, sio kwamba toka akiwa kichanga, maanake anazungumza tangu alipomwamini Kristo. Ameyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha, kwamba tunasema hekima ya mhubiri, maarifa, ili kupata maarifa ipo katika maandiko ambayo hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, kwamba maandiko yanazungumza kuhusu wokovu kwa imani katika Kristo Yesu. Mstari wa 16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kila andiko, ambayo hii ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana na watu, kwamba ukiwaambia kuna baadhi ya vitu kwamba Mungu hafanyi, ukimwambia Mungu haui, anakuletea andiko ambalo linaonyesha kwamba Mungu aliua. Na ukimwambia kwamba no, Mungu hakufanya hivyo, anakuletea andiko, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajaelewa nini maana ya kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hiyo neno kila andiko maana yake ni pas graphe, pas graphe ambayo inazungumza kuhusu sanaa ya uandishi. Anasema the art of writing, ile sanaa ya uandishi. Pumzi ya Mungu ambayo tunasema uvuvio wa Mungu haukuwa katika neno moja moja katika Biblia. Uvuvio wa Mungu haukuwa katika neno moja moja, kwamba kila neno unalolikuta katika Biblia lina huo uvuvio wa Mungu. No, Mungu alivuvia ile sanaa ya uandishi, aliwavuvia watu. Kile kitendo cha watu kwenda kudokumenti, kuandika, ndicho ambacho tunasema uvuvio wa Mungu upo pale, upo katika. Kwa hiyo Mungu aliwa-inspire watu, aliwa-inspire watu kuandika, aliwa-inspire watu kuandika. Uvuvio wa Mungu uko katika kitendo cha uandishi. Uvuvio upo katika matukio, yani haupo katika tukio moja moja ndani ya Biblia, kwamba kila tukio unaoliona ndani ya Biblia lina uvuvio wa Mungu. Hapana. Uvuvio wa Mungu ulikuwa katika kudokumenti lile tukio ambalo lilitokea, lile tukio ambalo lilitokea. Kwa hiyo Mungu anamvuvia mtu kwenda kuandika, lakini hamchagulii msamiati wa kuandika, hamchagulii taswira ya kuandika. Haleluya. Hamchagulii nini cha kusema, lakini mwandishi mwenyewe alikuwa anaamua nini aseme kulingana na uwezo alionao, maarifa alionayo, anaamua mwenyewe nini aseme, nini aandike kulingana na hadhira alionayo. Kwa hiyo Mungu alikuwa hamchagulii mtu misamiati ya kuandika, hamchagulii mazingira ya kuandika, hamchagulii mifano ya kuandika, lakini alivuvia kile kitendo cha yeye kuandika. Huko ndiko kuna uvuvio wa Mungu, kwa sababu katika Biblia shetani pia alisema. Kwa hiyo huwezi ukasema maneno aliyosema shetani yana uvuvio wa Mungu. Kuna wezi walisema, kuna waongo walisema, kuna vitu vyote vilisemwa, vilirekodiwa, viliandikwa. Vyote vilirekodiwa, vimeandikwa, lakini sio vyote vina uvuvio wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alivuvia uandishi, hakuvuvia neno moja moja. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kukamilika katika kila tendo jema. Ambaye anasema umeyajua maandiko. Tangu utoto umeyajua maandiko. Ili neno maandiko hapa ni grammar. Grammar. Grammar ambayo tunasema ni umejua content. Umejua kile kilicho ndani ya maandiko. Maana yake ukisoma maandiko unajua content ya maandiko. Kwamba Timotheo amejua maandiko, amejua kutafsiri maandiko, amejua content ya yale maandiko. Hicho ndicho ambacho tunataka watu wote ambao wanajifunza Biblia waweze kuyajua maandiko, waweze kutafsiri maandiko katika Kristo Yesu. La sivyo, usipokuwa na hii taswira, huwezi kuyatafsiri maandiko katika Yesu Kristo. Haleluya. Huwezi kuyatafsiri maandiko katika Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Yohana, Yohana 1:1. Yohana 1:1. Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwamba neno, mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nataka upate hiki kitu kwamba naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Angalia mstari wa 14. Angalia mstari wa 14. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu kwamba Yesu Kristo ni Mungu ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu. Ni Mungu ambaye amevaa mwili kuja kujielezea mwenyewe kwetu. Mungu akafanyika mwili akakaa kwetu. Neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Angalia Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hiyo anasema siri ya utauwa ni kuu, ambayo ni nini? Mungu alidhihirishwa katika mwili. Ambayo tunazungumza kuhusu Mungu kudhihirishwa katika mwili, maana yake anazungumza kuhusu Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo ni Mungu ambaye amedhihirishwa katika mwili. Maana yake ni Mungu ambaye amefanyika mwili akakaa kwetu, kwamba tunamfahamu Mungu kupitia Yesu Kristo. Watu wanasema kwamba Mungu hachunguziki, ni kwa sababu hawajaelewa kwamba Mungu amejifunua katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anachunguzika katika Yesu Kristo. Mungu anaeleweka katika Yesu Kristo. Wanakuambia vitu vilivyo vya sirini ni vya Mungu. No, hakuna kilicho cha sirini kwa sababu vitu vyote vimefunuliwa katika Yesu Kristo. Mambo yote yanayomhusu Mungu yamefunuliwa katika Yesu Kristo. Hakuna lililo la sirini katika Yesu Kristo. Maandiko yote yanatafsiriwa katika Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo huwezi kumwelewa Mungu. Haleluya, haleluya. Nje ya Yesu Kristo hauwezi kumwelewa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu tabia halisi ya Mungu, tunaipata kupitia Yesu Kristo. Tabia halisi ya Mungu tunaipata kupitia Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo huwezi kujua tabia halisi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Nje ya Yesu Kristo Mungu kwako atakuwa ni Mungu asiyeeleweka. Atakuwa ni Mungu asiyeeleweka ambaye na watu wengi wanashindwa kuhusiana na Mungu kwa sababu ni Mungu asiyeeleweka kwao. Huwezi kuhusiana na mtu ambaye tabia yake haitabiriki, kwamba dakika moja anaweza akabadilika, muda huo alikuwa mwema, muda huo huo akakuua. Haleluya. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Yakobo. Yakobo 1 mstari wa 10, wa 5, tuanze mstari wa 5. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 1. Yakobo 1 tuanzie mstari wa 5. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Amepungukiwa na hekima. Hekima.